Licha ya serikali kuu kutenga fedha za kuwasaidia wajane kujimudu kimaisha, wajane wengi katika eneo bunge la Butula katika kaunti hii ya Busia wameelezea kupitia changamoto si haba. Wajane hao wamesema wanapitia changamoto kama vile za kiafya, ambapo kwa sasa wanaitaka serikali katika kuingilia kati ili kupambana na changamoto hizo pamoja na kumudu elimu ya watoto mayatima. Wakizungumza katika kanisa Katoliki eneo la Bwaliro wakati wa hamasa iliyoandaliwa na usimamizi wa kanisa hilo, wajane hao walisema kuwa wanapitia wakati mgumu punde tu waume wao wanapoaga dunia, hasa kukidhi mahitaji ya watoto wao. Kwa mujibu wa padri katika kanisa la Katoliki la Bwaliro, Robert Kizito, amesema ipo haja serikali kuu na za kaunti kubuni hazina ili kuwapiga jeki mayatima na wajane.
Kwamba ati watakuwa wakisaidia watoto, lakini hakuna hata mmoja wao huwa anasonga karibu na mimi.
Mimi niliwacha na watoto wanne. Kijana yangu akaaga, akaniachia watoto wanne tena, bado ni wachanga, hata mmoja wako hapa mdogo.
Ilikuwa shida kabisa kulea hawa watoto, vile unaweza pata mapato ya kulea hii watoto ilikuwa ni shida kubwa kabisa, kwa sababu hakuna mtu mwingine nyuma yule alikuwa anaweza kunisaidia.
Hawa watu ambao wanapitia hali ngumu wasikae tu kwa ofisi na kusema tumetuma watu, watembee na magari haya ya serikali wakiangalia vile hawa mama wanaishi. Wengine hata hawana nyumba, wengine hata hawana makazi, wengine hata hawana chakula, wengine wanapitia hali ya uchochole sana, na ndio nikaanza hii safari ya kuwasaidia, na naalika wahisani ambao wanaweza kuniunga mkono, tusaidie hawa wajane na mayatima pamoja na serikali pia tuunge.